Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Dereva wa pikipiki Aloyce Bushize mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Mtaa wa Bulale, Kata ya Buhongwa jijini Mwanza, ambaye ni baba wa watoto watatu, amegoma kwenda hospitalini akihofia kukatwa mguu baada ya kupata ajali ya pikipiki akiwa kwenye shughuli zake. Bushize ameelezea jinsi alivyopata ajali na sababu za kutokwenda hospitalini, huku mke wake Rehema Samson akieleza sababu za kukubaliana na mumewe kutibiwa kienyeji.
Kutana na ajali mbaya ya pikipiki katika mazingira ambayo sikuyatarajia. Nilipita barabara ya mtaani imejaa mawe, nikashika breki. Bahati mbaya mguu wa breki ukawa umegonga kwenye jiwe, breki ikawa imekatika. Katika nikaona nakimbia sana, ikaniangusha chini, ndio chanzo cha mimi kuvunjika mguu. Unapoenda hospitalini inasemekana ukisema umepata ajali na pikipiki, umevunjika mguu au kiungo chochote cha mwili, aidha mkono, wao wanakata mguu au mkono au sehemu yoyote ile ya mguu iliyopata shida ni kukata. Sasa na mimi nikaona nisiwe kilema wa milele, nikapata washauri wakanielekeza kwa mganga wa kienyeji anayeweza kuunga miguu na mifupa. Nikawa nimeenda. Sasa niliyapata wiki ya pili toka nimevunjika mguu, lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo sasa hivi naendelea vizuri.
Walivyomleta nilimuuliza kwa nini ukaenda hospitali, akawa ameniambia kwamba alivyopata pale ajali mabodaboda wenzake akawa amekuja amemchukua amempeleka kwa waganga wa kienyeji, akawa amemuunda kienyeji. Alivyofika hapa nikawa wenzake nikawa nimeuliza, bado akaniambieje wakipelekwa hospitali wanauliza kama wewe ni bodaboda, akikubali anakatwa mguu. Lakini kwa nilivyompokea hali yake ilikuwa mbaya sana, ila kwa sasa namuona anaendelea vizuri na nje anatoka, ila mwanzoni ilikuwa mpaka umbebe, umtoe nje, umnyanyue, umpeleke huku. Kwa sasa naona anajitahidi kutoka hata mwenyewe.
Mtemi wa umoja wa kusaidiana wa kabila la Waha, Edemes Karumanzila, amesema walimshauri kutibiwa kienyeji kwa kuwa kuna bodaboda mwingine alitaka kukatwa mguu mara baada ya kufikishwa hospitalini.
Tumeunda umoja huu kwa ajili ya kusaidiana katika shida na matatizo, hususan misiba na maafa na magonjwa, kama vile huyu ndugu yetu Aloyce aliyepata ajali akiwa anaendesha bodaboda mtaani. Baada ya kupata ajali amevunjika mguu kama mnavyoona, na tumemshughulikia, tumempeleka katika huduma ya kuunga kienyeji na ameshughulikiwa, anaendelea vizuri. Na si huyu tu, kuna mwingine anaitwa Johnson, anakaa mtaa Mchafukoga, alipata ajali pale Buzuruga Mataa, akapelekwa katika hospitali, lakini baada ya kufika pale ilionekana kwamba mguu unatakiwa kukatwa. Baada ya hapo, yule bwana Johnson alisema hapana, siwezi kukatwa. Tukawa tumemchukua tumempeleka kijijini kwetu kwa ajili ya tiba mbadala. Ametibiwa, namshukuru Mungu, ndani ya miezi 6 ametoka huko, mguu uko vizuri na anatembea, pamoja na kwamba hajaanza kufanya kazi, lakini mafanikio ni mazuri zaidi. Na sisi tupo kwa ajili ya kusaidiana popote pale mwenzetu anapopata shida au matatizo.
Naye mmoja kati ya wanachama wa umoja huo, Esther Oswald, amewataka mabodaboda wawe makini wanapokuwa barabarani.
Kwa kweli tumesikitika sana kwa ajili ya uendeshaji wa barabara wa bodaboda wanapokuwa barabarani. Uendeshaji wao unakuwa sio mzuri. Hasa wanapotembea barabarani ni kama vile wanashindana na wakati wanakuwa wamebeba roho za watu. Kwa hali hii tungeshauri mabodaboda pamoja na madereva wanapotembea barabarani wawe waangalifu na watambue umuhimu wao katika kazi zao wanazozifanya.
Subscribe MCL Digital.